They dragged him. We found naked man with his clothes. He was not naked, but he was cut. The breasts are not there. The eyes are gouged out. The ears are cut. The nose is cut. The mouth is cut. Why?
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hi guys, welcome back to our channel. This is the Ivano TV.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Hello guys, Saseni, welcome back to our show. I'm Susan Chairlady.
Yeah, thank you so much Susan Chairlady. Mambo imeweza kuchemuka, mambo imeweza kuchemuka na sasa hivi guys tunaongelelea kifo cha mkubwa wa Wells Fargo Mr. ama zaidi ukipenda Willis Ayieko. Willis Ayieko, ladies and gentlemen, alikuwa HR kwa Wells Fargo Company, unaona, na inasemekana huyu mtu alikuwa bwenyenye na alitoka Nairobi akaenda hadi Siaya kuhudhuria mazishi yenye alikuwa anafaa kumalizana nayo aende ahudhurie ingine Kakamega, lakini hiyo tarehe ilikuwa ni tarehe 23 na inasemekana ya kwamba baada ya hiyo mazishi hakuwahi onekana tena. Unaona, amekuwa akitafutwa na inasemekana hiyo siku alikuwa kwa hiyo mazishi ndio siku ya mwisho kuonekana, na ilikuwa tarehe 18 Oktoba on Friday. Tangu hiyo siku, ladies and gentlemen, wamekuwa wakimtafuta na alikuja kupatikana mahali ambapo ametupwa kwa shimo huko Yala. Yala guys, ni mahali panajulikana sana, mabwenyenye ama watu huwa wanatupwa kwa hiyo mto, na kwa bahati nzuri mahali penye alitupwa kulikuwa na kichaka ambayo ilizuia mwili wake kuingia kwa maji. Unaona, watu wa hiyo area wenye walikuwa wanachunga ng'ombe walianza kusikia harufu ama walikuwa nasikia inzi kila mahali, wanashindwa ni nini, ng'ombe zikienda pale zinatoroka. Kumbe ilikuwa ni mtu amechinjwa na akatupwa pale. Ladies and gentlemen, huyu Mr. Willis Ayieko inasemekana ya kwamba aliuliwa, alikatwa sehemu zake za siri, alichomwa mpaka na acid akiwa amefunganishwa miguu na mikono pande ya nyuma. Hatujui ni nini kilisababisha huyu mzee kuuliwa, lakini hii kampuni ya Wells Fargo guys, kuna wakati iliporwa pesa nyingi sana. Pesa zilikuwa za Equity Bank ya Nairobi. Hizo pesa baada ya kuibiwa ziliibiwa zikiwa lori mzima, na hiyo pesa iliibiwa ilikuwa ni 94.9 million, pesa ambayo ilikuwa inakaribia bilioni 1. Na hao watu wenye waliiba hiyo pesa, kuna wenye walishikwa na kuna wenye hawajapatikana hadi wa leo. Unaona, huenda ikawa labda huyu jamaa labda alikuwa mhusika, na ndio kwa maana wameamua kumuitisha hiyo pesa na akakosa kupeana, wakaamua kumuua, kwa sababu hatuelewi ni nini kinaendelea. Hii ni pigo kubwa sana kwa Wajaluo wa Siaya kupoteza mtu mkubwa kiwango hiki. Inasemekana guys, waliomuua walimuua kutoka River Yala huko. Yala guys, kwa wale watu ambao mmetumia hii barabara ya kuenda Busia, mtaelewa vizuri sana. Siaya ama Yala iko ukitoka huko hivyo Kisumu uende ni kama unaenda Busia, kuna mahali utaenda utapita mahali panaitwa Luanda, utaenda ukiendanga mbali kabisa huko ndio utaenda upate Yala. Huko ndio mahali ambapo huyu jamaa aliuliwa na aliuliwa vibaya sana, na waliomuua baada ya kumuua walichukua gari yake wakasafiri nayo kutoka Siaya wakakuja mpaka Vihiga County. Vihiga County guys, walikuja all the way kutoka huko wakakuja wakapita Majengo, wakakuja wakapita Mbale, wakakuja wakapita Chavakali. Kwa hiyo junction ya kwenda Kakamega wakaingia nayo, wakakuja guys, wakakuja wakapita mahali panaitwa Mudete, wakakuja mpaka mahali panaitwa Sabatia. Sabatia guys, on your way to Shamakhokho, hapo ndio mahali ambapo waliwacha gari, na huenda ikawa waliwacha hiyo gari kwa sababu walinotice hiyo gari haina mafuta na hiyo petrol station haiko imefunguliwa, unaona.
So waliwachanisha hiyo gari pale, wakatoka wakaenda wakapanda pikipiki, na hapo ndipo na ambapo walipotea. Sasa hivi polisi wanafanya uchunguzi, manake duka yenye ilikuwa karibu na hiyo petrol station ilikuwa na kamera, lakini kwa sababu ni ushago, huyo mtu hakukuwa na kamera za kisasa, kamera ambazo zinaweza zikachukua picha vizuri tuone ni akina nani. Yes, kamera zingine huwa watu wanaweka kwa maduka, yes, lakini ukisema hata uonyeshane sura haioni. Mtu ameweka kamera na hata ionekani, hata huwezi sema huyu ni fulani, unaona tu movement, lakini hauoni ni nani. Lakini kama hiyo kamera ingekuwa mzuri as we speak right now, sasa hivi hao watu wangekuwa washajulikana. Lakini sasa kwa sababu walipanda pikipiki, hiyo pikipiki pia kule ilielekea pia ni kwa kichaka, ni mahali na huko hivyo mahali penye ambapo hakuna hata stima. Utajua aje walienda kwa nani? Na labda hata wenye waliweka hiyo gari hapo labda hata ni watu wa hiyo area. Lakini kwa sababu walilipwa waue mtu na wakamuua na wakakatakata sehemu zake za siri, sasa hatujui hata kama labda alikuwa labda amelala na bibi ya mtu. Unajua guys, wacha niwaambie, kuna watu wanatumianga madaraka yao vibaya, wanaenda wanalala na mabibi za watu kwa sababu mabwana zao wako mjini. Mtu analala na bibi yako, analala na bibi yako, unakuja unagundua bibi yako analalanga na mtu fulani. Wewe mwenyewe unauona huyo mtu wasikii, mpaka inafika mahali unaamua kumtafutia maasasi. So wanaenda wanamchinja, wanamuua, wanakata hiyo kitu ndio iwe kumbukumbu kwa wale watu ambao wanalala na mabibi za watu. Kwa sababu mbona mtu akuue na akukate kitu yako? Anakata kitu yako aenda kufanyia nini? Amekudunga dunga, amekunyofua macho. Na hizi mauaji guys, mkiangalia Kenya, watu wengi wanapouliwa wananyofolewa macho. Na Kenya sasa hivi, wacha nikuambie, watu wengi sana wanauliwa na macho zinaenda na sehemu zao za siri zinaenda. Rita Waeni, huyu msichana guys, mliona pia alifanywa na akakatakatwa na pia wakaendwa na kichwa na macho, kila kitu, wakaenda mpaka na sehemu zake za siri. Hizo sehemu zake za siri, mwenye alimchinja huyo msichana hadi wa leo hajawahi patikana. Mwenye alichinja Starlet Wahu sasa hivi yuko ndani, hajahukumiwa mpaka saa hii. Hatujui mwenye kumtuma alikuwa ni mtu wa aina gani. Labda hata ni mtu mkubwa kwa kiserikali ndiye alituma huyo jamaa aende kumuua. Na wakati huyo jamaa aliwekwa ndani na akasema mwenye kumuua, wakakuta ni mtu mkubwa sana, ikakuwa ni shida. Kwa hivyo hii Kenya, my friend, wacha nikuambie, hawa watu wenye wanachinja watoto wa watu na wanaua watu mpaka watu wazima, hawa watu wako na hakuna mtu anawashika. Na serikali isipomaliza hawa watu, ladies and gentlemen, tujipange, tujipange kupoteza watu wengine wengi. Yes, sijui maoni yako ni gani, Ivano?
Yeah, so guys, for those who are joining right now na maybe mmepata story ikiwa katikati, tunaongelelea huyu HR wa Wells Fargo ambaye anaitwa Willis Ayieko. Willis Ayieko alikuwa na miaka 55. Willis Ayieko mara ya mwisho alionekana date 18, lakini amekuja kupatikana date 23rd saa 8, na alikuwa amerushwa kwa mto. Alikuwa amerushwa huko nini? Huko kwa mto, yani hata ni Mungu tu. So last scene yake ilikuwa alikuwa kwa mazishi, na hiyo mazishi ilikuwa Siaya County, place inaitwa Game. Aya, mwili wake ulipatikana mahali kunaitwa Mogowere Stream in Yala, na kama nita spell vibaya mnaweza nikosoa. Alipatikana October date 23 saa 8. Alafu tena mwili wake ulipatikana tu na watu loko wakipita kwa sababu hiyo place ilikuwa inanuka, mainzi zimejaa. Alafu hii gari yake ilikuwa gari ya orange na ilikuwa gari yake ni Ford Ranger double cabin pickup, na gari yenyewe ilikuwa abandoned Vihiga County karibu na petrol station inaitwa Sebatia. Alafu CCTV inaonyeshana vile watu waliacha hiyo gari yake hapo, but they were not identified clearly, yani hawakuonekana vizuri. Alafu signs of torture hapa tunaambiwa he was cut, macho zake zilikuwa zimetolewa, masikio zilikuwa zimetolewa, na hii ilikuwa imetolewa, Alafu mdomo ilikuwa imekatwa, alafu body dragged on a surface nini. Alafu tena ningetaka tusikie maoni ya watu vile wanasema. So nataka kuwasomea comment mbili ama moja hapa. So kuna Ronald anasema, and after they completed the job, they received their payment and used the money to buy food for their children. This is inviting a curse upon your descendants. By the way guys, ni kama huyu anamaanisha kuna watu walikuwa wamelipwa wakamuue, according to him. Aya, kuna KK hapa anasema, did you guys know that there is another Sabatia around Butere in Kakamega? I don't know. Aya, kuna huyu anasema, a clear case of a man's inhumanity to man. Such act of extreme violence must be condemned. Aya, huyu by the way guys, nimesahau kuwaambia. Willis Ayieko alikuwa a licensed gun holder. Yeye alikuwa allowed kubeba gun. So huyu anasema, anaitwa Patriot, anasema poor champ, he had a gun that couldn't protect him. So hata hiyo gun yake haijulikani hiyo siku alikuwa ameacha kwa nyumba ama alikuwa nayo hapo kwa gari. Aya. So hizo ni comments zenye watu wanasema. So guys, what do you think about it? Like, what do you think about it? Because we mtu anapotea date 18th na alikuwa kwa mazishi na mkamuona, akatoka tu kwa mazishi, all of a sudden akapotea. Yani huyo jamaa amefanyiwa. Guys, wenye mko kwa Telegram yetu mumeona brother yake anaitwa nani? Oduor. Yani alikuwa anamtoa hivi, yani amemwagiliwa acid miguu, mali haijafika bado walikuwa wanang'oa hizo skin za black, wanang'oa hivi. Yani unyama, unyama. Mikono amefunganishwa huku nyuma. Yani hata sikumaliza kuwatch hiyo video. Eh? Yani amekatwa masikio, macho imetolewa, mapua imekatwa. Yani the real unyama, ile inaitangwa unyama. Niwaulize, hao ni watu walimfanyia hivyo? Au watu wanakaa aje wakijua waliua mtu? Mtu mwenye na ambaye alikuwa ametegemewa na watu wengi. Yani kama ningekuwa na uwezo mimi ningetumia watu nyuki na nyoka na kila kitu. Yani mtu akiua tu mtu anatumiwa tu nyuki. Anaenda tu akisema mimi ndio niliua Willis Ayieko. Mimi ndio nilimwagilia acid Willis Ayieko. Mimi ndio nilimkata masikio. Mimi ndio nilimtoa macho. Mimi ndio, yani kama ingekuwa, kama Kenya kungekuwa na uwezekano. But guys, again, ni akina nani hao wenye walikuwa wamemfollow hivyo? Ndio maana niliwaambia wachaneni na hii mambo ya marafiki manzi. Kama ni kupiga sherehe, enda upige peke yako. Kama ni kwenda mahali, ambia bibi yako peke yako. You guys, huyo mtu ukiangalia alikuwa amefuatwa tu na watu. Ndio huyo ametoka anaenda Siaya County, place inaitwa Game. Na huyo sio mtu mmoja amemuua. Huyo sio mtu mmoja. Juu ukiangalia mahali alikuwa amerushwa, yani mtu aogopangi akiwa amebeba maiti ya mtu hivi akarushe mahali. Ni kama kurusha umbwa, na huyo ni mtu mkubwa. By the way, hata tukitaka kupata evidence, sijui nayo hii serikali inakaa aje. Tunapata within a second. Juu Willis Ayieko ni watu wako na pesa, ni watu wako na pesa. But guys, we need justice. Lakini justice ishawahi patikana Kenya kweli? Kama Matara ndio huyo mpaka saa hii ako jela, hata hatujui kama aliachiliwa. Huyu jamaa wa Shakahola Pastor Mackenzie bado ako jela, hatujui kama aliachiliwa. Ukiangalia wenye waliua Rita Waeni, tulionyeshwa kwa CCTV. Na kuna wenye walishikwa suspect na wakarudi tena wakaachiliwa. Mama alilia akalia akalia. Justice haijawahi patikana. Sasa ile kitu tutafanya sisi kama Wakenya ni kutumia hawa watu nyuki. Mtu anatumiwa nyuki zinamsumbua, zinamshika hapa mkono yote ama hapa.
ama macho moja hivi, unapata mtu hawezi enda kuua mtu tena. Anaonekana dunia mzima, hata anaonekana in this land of living. Kila nchi inamuona tu, kila nchi inajua huyu ni muuaji. Imagine huyo mtu mwenye anapeangwa pesa aende akaue mtu, ako na familia. Imagine wewe, sijui kama unajua bwanako ndio anatumikanga kuua watu. Bwanako anatumika kuua watu, analipwa pesa mingi ati anakukalisha maisha ya. Angalieni bwana, angalia bwanako anafanya kazi gani. Ni muuaji. Ni muuaji, tena anatumangwa kuua wale watu wakubwa wakubwa. Mtu kama Willis Ayieko, mtu mwenye ako na gun, mtu mwenye amekubalishwa, huyo mtu amekubalishwa na serikali ya Kenya kukuwa na gun, aliuliwa aje? Mtu kama huyo kama anauliwa, je, sisi kama Wakenya tuko safe? Lakini niwaulize, nyinyi mnasikianga ati polisi ameuliwa, sijui karau ameuliwa, sijui DCI ameuliwa, mnasikianga? Mimi sijawahi sikia. Na hapo kuna question mark. Lakini wacheni niwaambie, mutakufa, you will die a painful death. My friend, you will regret. Utataka kutubu hivi. Unaonanga vile mtu anasemanga, oh, nimekuwa nikilala na pastor, nimekuwa nikilala na bwana ya sistangu, nimekuwa nikilala na babangu, mimi sasa nimekuwa clean, nimetubu kila kitu. My friend, wacheni niwaambie ukweli. Mutataka hiyo time, lakini it will be too late for you. I'm telling you the truth. Wallahi mutateseka. Wauaji, endeleeni tu na hata kama ni mimi, kujeni tu muniue. But I'm telling you the truth, you will cry. Yeah.
So guys, it's so sad. Kwanza mi kusikia venye hiyo kitendo, yani venye huo jamaa ametendewa unyama. As in, mnasikia yani amekatwa kila masikio, macho haiko, mapua haiko. It's a total sacrifice. Na let me tell you guys, mi nikiangalia hii nini yote ni mambo na kazi. Hiyo skado yote ni mambo na kazi. And guys, acheni niwaambie, I want to comment in that, pia niwapatie tu ka story kadogo. Maybe unaweza epuka mambo zingine kama hizi. Let me tell you guys, mi nasemanga kwa hii dunia, heri tu uache mtu hata kama amekuibia. You know, I know maybe ni mambo na wizi ya pesa, ama maybe kuna mtu mwenye alikuwa amefuta kazi, vitu kama hizo. Huyu jamaa ukiangalia vizuri ni mambo na kazi ndio imefanya afike mahali hapo. And guys, I'm 100% sure hii Kenya kuna watu wenye wanalipwa wanaua wengine, cause yani it's too much now, it's too much. Ah? Ukiangalia vyenye watu wanauliwa kinyama. Saizi mtu akiuliwa lazima upatie, una mjurus, una macho, una matiti, vitu kama hizo ndio zina happen. Acheni niwapatie tu kastori kadogo, niwaonyeshe kuacha mtu, kumwache tu na roho nzuri na unakubali Mungu akufanyie revenge, how it goes. Guys, acheni niwapatie tu kastori kadogo and I'll make it very short. Nilikuwa nafanya kazi Ngara na kuwa na wamama wenye walinipata nikifanya kazi mahali, wakakuja wakaniambia, Rusi, kuja tukupatie mahali uweke biashara yako. Nikaenda pale na nilienda pale, Mungu akanibariki, nikakuwa nauza sana. Wale wamama walijawa na roho ya wivu na ni wao walikuwa wamenikaribisha mahali pale, wakaniambia, Rusi, sasa cause wewe unauza na si hatuuzi, tunataka ukikuja asubuhi, cause wewe ndio unafikanga mapema, ukuje uweke chumvi mahali hapa. Mi nikamwambia hapana, mimi hiyo mambo siamini. Huyo mama akaniambia kesho ukuje umwage chumvi. Sasa kesho yake akakuja akapata sijamwaga. Akakuja akaniambia hiyo siku ingine sasa uende nakwambia ukuje umwage chumvi hapa asubuhi. Nikakataa. Akakuja akaniambia sasa wewe unauzanga, sisi hatuuzi. Unaona? Sasa wewe chenye utafanya cause umekataa, wewe ndio unaleta urogi mahali hapa. Kutoka leo usiwahi weka kazi hapa. Na singeweka guys, singeendelea kuweka cause wao ndio waliniita mahali pale. Palikuwa pao. Unaona? Nikatoka hapo nikaenda mahali niliteseka sana. Sikuwa nauza kitu. Nikateseka. Mwanaume mwingine akakuja akaniambia kuja uweke kazi mbele ya duka yangu. Sasa nikakuwa tu niko kwa laini ya wale wa mama wenye walinifukuza. Huo mama alikuwa anapita pale, Ananitema. Nilisikia uchungu siku moja, nikafikiria nichemshe maji niende nipige ule mama na hiyo maji, lakini roho ikaniambia hapana, utakuwa umejisaidia. Nikakaa nikafikiria ama hii kisu niifanye ikue moto niende nimchome chome visu. Ai, Mungu akaniambia hapana, utakuwa umejisaidia. Lakini nilikaa pale na uchungu mwingi sana. Imagine mtu anapita tu hivi anakutema, anapita pale anakutukana. Eh? Na mimi ni mdogo, that time nilikuwa kadogo guys, nilikuwa allowed 24 years. I was very young. But nilikuwa na uchungu, mama anapita hapa ananitukana na sijaweka kazi kwake. Ningemuua, lakini Mungu akaniambia hapana. Huo mzee akaniambia, Rusi, unaona hawa wamama wenye unaona hapa wanakufight. Hawa wamama wamekaa kwa barabara miaka na miaka mpaka wamezeekea huku. We toka hapa uende utafute life ingine. Unaona, huo mzee akaniambia hivyo na nikafikiria nikaona, juu ya ile uchungu yenye napitia, naumia. I have to move out of this place. Hawa wamama wananitukana, kila mtu hapo anajua mimi ni mchawi because wamesema huyu mama ni mchawi. Nikasikia uchungu sana. Guys, I had to move out of that place. Na saa hizi, let me tell you guys, venye nilitoka hapo, it's 9 now 7 good years kutoka nitoke mahali pale. Wale wamama bado wako hapo. Hawa watu wenye akina Jackson na Ivano wanajuanga. Saa hizi mimi nakula na kunywa. Guys, na sitokangi kwa boma, nimekaa. I don't have to struggle ndio nikule na nikunywe. That time I was struggling nikule na nikunywe. Hawa wamama walinipitishia, but niliwaacha roho safi. Saa hizi mahali niko, Mungu amenibariki. Guys, kama ningeua huo mama, saa hizi ningekuwa wapi? Ningekuwa jela. Yeye angekuwa shida zake zingekuwa zimeisha. Eh? Saa hizi mimi mahali niko, I'm happy. Najua hao wamama wananiangalianga hivi, wanasema kumbe Mungu alikuwa amekabariki. Kumbe baraka zake tulikuwa tunataka kuzikatiza, lakini Mungu alikuwa na njia ingine ya kumbariki. So usiue mtu juu ya kazi. Eh? Mungu si lazima ufanye kazi mahali pale. Eh? Maybe baraka yako iko mahali pengine. Maybe Mungu anafanya huo mtu akufanyie mambo kama yale ndio akupush utoke mahali kama pale. So guys, tafadhali acheni tukue tunafikiria, si ati kila mtu kitu amekufanyia unakimbilia kumuua. Guys, acheni tukue na roho ya utu. Eh? Hakuna kitu nzuri kama revenge ya mtu mwenye ako alive. Yani acha aone Mungu akikubariki. Eh? Mungu huwa anabariki guys. Acha aone Mungu akikuinua. Acha huo boyfriend yako aone Mungu akikupatia mwanaume mwingine ama mwanamke mwingine. Eh? Mungu anabariki guys. Si ati ni kuchukua ati unafikiria wewe uko na pesa mimi nitamuua. Ha? Na wewe unaenda kurot in jail. Ukisikiza kuna hii show yenye inaletangwa na mwanaume anaitwa Simon Kibe, Jera Sito. Guys, ukienda usikize huo mwanaume nimewatuma, uende usikize zile nini za watu, ushuhuda, yani story za watu venye walifanya, waliua watu wakaenda kule jela. Kila mtu huwa ana regret, anasema I wish I knew. Wamesafa. Wengine mtu alienda pale akiwa 19 years, saa hizi wako pale more than 50 years, mtu anasafa. Hata hajui Kenya kuko aje, anajanga tu. So guys, tafadhalini acheni tuache kuuana, nawaomba tu, nawaomba. Yeah, that is it guys.
Yeah, so guys, karibuni sana kwenye maybe wana join. So guys, saa hii jina Willis Ayieko ni jina yenye mtu akitaja saa hii watu wengi wanajawa na sad face because ni mtu alikuwa anajulikana sana. Mnaona? Willis Ayieko ni mtu alikuwa leader, alikuwa ameongoza wengi. Hata ukienda pale kwa akaunti yake ya LinkedIn unaona alikuwa ameongoza wengi pale kwa ofisi zake, alikuwa anafanya mambo mingi and kitu yenye imefanya huyu jamaa hawezi kuuliwa, hakuna mtu aswa anajua ukweli ni nini. But guys, simu technology ilikuja kutengeneza mambo na technology ilikuja kuharibu mambo tena. Huyu jamaa wakati anatoka aende kwa mazishi, it means hii kifo yake iliplaniwa the moment mazishi iliplaniwa. Watu na huko kwenye alikuwa anaenda walisema tunazika mtu wetu siku fulani. Watu wenye walikuwa wanamuua wakasema na sisi tutamuua siku fulani. Meaning ni kitu alikuwa ana communicate, ai bro, unaenda mazishi, anaenda tupatane mahali fulani hivi, tuende pamoja, tuendanishe sijui unajua Wajaluo na starehe, tukapatane mahali tufanye hivi na hivi. Wajaluo ni watu wanapenda starehe.
Meaning the person mwenye alimuua, inasemekananga adui yako hawezi kufikia direct, but adui hutumia rafiki kukufikia. So watu wenye alikuwa anaongea na wao kwa simu all the way akienda mazishi Siaya County ni watu wenye walimmaliza. Na that's why mnasikianga in many cases mtu akiuliwa simu ina disappear. Even the Dela Ward MCA wanasema wa Wajir Yusuf Hussein wanasema driver alisema wakati aliingia kwa taxi alikuwa tu kwa simu, alikuwa tu kwa simu akichat. After a few minutes of chatting gari zikakuja zikamchukua. Jifunzeni kuweka siri guys, and sometimes tunaambiwa ni vizuri wa avoid marafiki, ku avoid a lot of nonsense. Kata bila marafiki. Vitu zingine ukifanya wacha ikuwe tu ni family yako inajua where you going. And huyu mtu alikuwa a gun holder, so the person mwenye alienda kumuua ni person alikuwa well prepared. And let me tell you, our brothers and sisters wenye mnatumika kwa serikali kama maaskari, ma KDF, ma whatever, wacheni kukubali kutumika kuchukua life of innocent people, because it's now clear that polisi, askari mnatumika vibaya sana. GSU mzima umemaliza form 4, umeenda kutrain, una train hivyo vyote to kill an innocent soul. Kwa nini ulikuwa unaenda training ya jeshi kama ulikuwa unajua utakuwa unatumika kuua watu innocent? Si basi ungekuwa tu mwizi tu, hata ungekuwa tu mkora, hata ungetengeneza gang leader sijui yako huku Kenya. Kwa nini uende training uwe another innocent person? And again, wachani tu niongee hii guys. If you are a lady na ushaienda kutafuta kazi kwa ofisi na ukapata hawa wa manager wazee wazee, kidogo kidogo utaelewa kwa nini wakishikwa wanafinyangwa hizo masehemu zao za siri zinafinywa zinafinyika. Mnasikia Willis Ayieko alikuwa amekatwa sehemu zake za siri na wakimuua alikuwa na focus na hiyo ka area, hiyo ka part. If wewe ni mwanamke ushaenda kutafuta kwa kazi kwa ofisi, whether you are married or unmarried, utaelewa venye hao wababu unyanyasa wanawake kwa hizo maofisi zao. Unaenda kutafuta kazi kwa ofisi, ni kazi umesomea, you have everything it takes to have the job. Uko na career, uko na experience, lakini ukifika pale kimwanaume kinakutolea tu mjulus unyonye. Ile kitu ni chafu, hujui imetoka kukojoa, imetoka kuingia wapi, lakini anakuwa assault sexually ndo akupatie ile kazi. Some of these people huwa wanaenda to an extent of kulala na mabibi za watu ndo wawapee kazi. Ati ndio nikupee kazi, kuja tuka spend usiku na wewe, sijui tuka bibi kama ameoleka anakuambia kuja tuka spend siku na wewe sijui nini. Na a lot of these women wenye hao manager ulala na wao wako married. Na acheni nikwambie, sometimes kuna watu kama sisi tukua kwa ma relationship ama tukua married, hatuwezi ficha siri. Nitalala na wewe unipee kazi because I'm desperate, ama maybe bwanangu maybe hata hana uwezo, nitalala na wewe. Lakini ile time nitakuwa in good terms na mume wangu, trust you me, nitamwambia fulani alinifanyia hivi na hivi ndo anipatie kazi. Yule mwanaume atakaa hivi aone, bibi yangu alikuwa anahitaji hiyo kazi, alitumika vibaya. Wanawake tukifanya kitu kwa guilty, the guilt huwa inatumaliza. Wakati huo mwanaume ameambiwa ile kitu, anaweza choose kudeal na wewe than kudeal na bibi yake. Na hapo ndo unasikia watu wengi wanafunganishwa masehemu zao za siri, matransformer zinawekwa kando hivi, mtu anafanyiwa hivi. If uko in a position to offer a job to someone, wacheni kunyanyasa watu. Wells Fargo ijakuwa na madrama in Kenya apart from the Quickmart saga yenye walipoteza pesa and now this one. Wells Fargo hawajakuwa na any dramas in Kenya. Na kitu yenye imemaliza Willis Ayieko, mtapata ni kitu to do with mapenzi, to side chick, kupeana kazi, kuangalia tu venye service mwanamke amekufanyia ndo akupee kazi na vitu kama hizo. Na hizo ni vitu zinaendelea sana kwa nchi yetu. People will take advantage of you before they help you. That's so wrong. Hiyo ni kitu mbaya sana guys. And again nikimalizia, tumieni simu, like tutumie mtandao vizuri. Choose the people to not even choose. No, the word choose iko out of it kabisa. If you are doing something personal, unaenda mahali, si baki tu ni familia yako inajua. Mnaona guys, hata ilifika mahali DP Gachagua akasema hivi, saa hii mahali imefika sikulangi chakula imepikwa hata kwa bunge, hata kwa senate, hata State House, hata wapi, hata kwa hoteli, chakula na kulanga ni yenye Dorcas mke wangu amepika. In this life kuna mahali inafikanga, the only person you have to trust ni huyo mke wako ama mume wako. Mke wako akikuwa atabaki yatima, atabaki akiteseka na watoto peke yake.
Ukiua mke wako pia utabaki ukiteseka nao watoto peke yako. So trust that person mwenye uli choose to spend the rest of your life with. Ndani kutrust marafiki ati oh, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Kuna mahali mtu inafikanga unajiseparate away from people. Hata huyu lawyer mzee wa Gachagua, kuna huyu lawyer ako 80, sikumbuki jina yake, kuna huyu lawyer mwenye ako 80, 87 years alisema hiyo kitu, ukitaka kuishi maisha marefu kwa hii dunia, stay away from friends, kaa mbali na watu, wacha watu wakuone ni kama wewe ujielewi, but wacha kuassociate watu wengi kwa life yako. Maji yakimwagika hayazoleki. Willis Ayieko aliweza kufanyiwa chenye alifanyiwa, may he so rest in peace. But again, wenye tumebaki tunaelekea wapi? Kuna sheria yenye haikuangi Kenya na yenye inafaa kukua Kenya kabisa kwa law, if only government yetu inasikizanga watu. But again hawawezi weka hiyo sheria juu wao ndo wauaji. Kuna hii sheria inakuanga like USA, huku Saudi Arabia, wapi, mtu akiuliwa inauliwa depending, anauliwa depending na venye anauliwa. Ukienda USA wanatumianga lethal injection, ambapo ni unadungwa unakufa slowly slowly because umeua, na once umeua the case can take years, but bado utauliwa, hakuna kusamewa. Once umeua, hiyo kesi itapelekwa polepole, chukue miaka ngapi, but at the end watakuua. Kama last week tuliona USA walitangazwa wameua wanaume, si walimeua watu sijui watu 10 na lethal injection because waliua. Kikuja Saudi Arabia is another country yenye napenda sheria zake sana. Utaua mtu, yes, uliua, ndo hii evidence. Hakunanga ile eti kuongea sijui nini nini, tuende kotini tukisumbuana tulipe lawyer, vitu kama hizo. Ni kuuliwa na je yenye uliua. Sometimes wanapeananga tu kifo in different ways. Ulirape, hiyo unakatangwa shingo hadharani, ainanga eti hivi kona kona. Ukirape tu uliua mtu kudunga kisu, unauliwa vile vile, either kunyongwa ama kukatwa kichwa. Kwa nini Kenya serikali yetu inapea hao majambazi the freedom kukuwa free kwa jela wakikula chakula ambayo imebaiwa na taksi zetu? Sisi tuko hapa kama Wakenya tunatoa taksi, tunatoa taksi, taksi zetu zinaenda kulisha magaidi huko. Mtu aliua anaenda kuanza kukula taksi zetu. Taksi inafaa kufanyia kitu ingine, kutengeneza Kenya. Na ndio sababu inafika mahali wanapeana our airport to Adani Group, because Kenya imekuwa ni kama hatuna uwezo, but kiukweli Kenya tuko na uwezo wa kujitengenezea hiyo airport if only taksi zetu zinatumika kwa njia inafaa. Mtu akiwa waache kwenda kumweka kwa jela, wewe huyo mtu wamtoe tu kwa njia. Wanajaza sasa, ukienda kwa jela za Kenya wamejaza hivi. Ulifanya nini? Niliua mtu, ilikuwa accident. Accident gani inakuchukua wewe kwenda kutafuta kisu ukinue vizuri uchinje mwenzako? Hiyo ni accident. Kenya wakuwe unfair. Our Kenyan government be unfair. Na mtu akiuliwa, be giving those people unfair judgment ama justice. Mwenye aliua anaitwa Wahu, huyu dadake Kanyari, amewekwa jela for what? Alichinja chinja msichana akaua, amewekwa jela, anazidi hapo kukula kula taksi zetu. Mi niko hapa nachoka Uarabuni, natuma pesa, mnanikata taksi kama sijui yote, mnaenda kulisha jambazi aliua mtu mahali. Kuna hao maaskari wawili wameshikwa, waliua msichana wa Kwamboka student, wamewekwa jela. What are they doing there? Kwa nini mtu akishikwa ameua na ndio hii evidence, kusifanyiwe fair just judgment, auliwe na hiyo story iishe? Because the moment hiyo sheria ya kuua mtu akiua mtu itarudishwa Kenya, I'm telling you a lot of killings zitaisha Kenya. Nikikaa hivi nijue mimi Susan nikienda niue mtu na mimi next week nitaenda kwa nitajajiwa kuuliwa hadharani, trust you me, sitaua. But siku hizi iko hivi, ah, huyu mtu ananisumbua, nitamuua na niende nikakule makabeji za jela. Hiyo ndio kitu tunapea watu nguvu ya kuuana Kenya. Huyu mtu nitamuua tu na nimalizane naye na niende nikakule makabeji za free huko jela. Unaua mtu unaenda unakula taksi zetu jela. Kindly our Kenyan government, if you can see this, turudishieni sheria ya kuua mtu akiuliwa back in Kenya. Turudishieni hiyo sheria. Watu wengine tu wanaua lakini if only inaweza rudishwa, kifo zitaisha. Unapata mtu alirape katoto kadogo, alikanajizi, alikafanya hivi, katoto kakakufa, mtu bado anaishi jela miaka nenda miaka rudi. At the end of it, huyo mtu anakuja anaachiliwa. It's so unfair. Watu wauaji waache kwa majela au wauaji wauliwe, ndo at least watu wakuwe na fear of taking lives of innocent ones. Kenya saa hii mahali imefika, tumechoka hata na hizi visirani, visa za kuua watu kila wakati. Mtaua hadi lini? Tutakuliwa hadi lini? Tutajaza jela hadi lini juu ya kuuliwa? It's so unfair and it's sad venye watu at the only justice unapewa in Kenya ukiuliwa ati ni mtu kushikwa. Mtu ameshikwa akaspend life yake jela. Mimi niko wapi? Naozea kwa shimo. Willis Ayieko amemalizika. Obvious watafanya uchunguzi na watapata the person did that. But hao watu watafanyiwa aje? Watawekwa jela, waendelee kuishi jela. Willis Ayieko ashamwagiliwa acid. In fact hata saa hii haiwezi wekwa kwa mochari sana. Siku chache tu na azikwe. So it's so sad. So guys, tukimalizia, we hiyo simu yako choose how to use it. Hiyo simu yako inaweza kuuza uliwe na inaweza kusave pakubwa sana. Roho za wenye wameuliwa ipumzike kwa amani and justice ipatikane. Yeah, so sijui kama kuna mwingine ako na kitu ya kusema before tumalizie. Yeah, so guys, thank you so much. Brother Jackson.
Ya, malizia tu, hatuna kitu ya kusema.
Yeah, so guys, thank you so much for watching. Tafadhali kumbuka kusubscribe kwa Jackson 254 TNC Kenya na to the Ivano TV. Bye. Na ukiwa na maoni unaweza comment kwa comment section, tutakujibu. Yeah, bye.